Azaintv.
Masahaba walimtembelea Mtume, walipofika wajadu nabiya naiman ala hasirin waqad tabaa baina jambai. Sahaba wakifika nyumbani kwa Mtume wakampata bwana Mtume amelala, tena amelalia kijamvi, hasir, mkeka. Mkeka wenyewe umeacha ramani katika mwili wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni kirago, kikeka kikavu, wala sio carpet, kimeuathiri mwili wa bwana Mtume. Masahaba wakaanza kukamua macho yao kwa machozi, wanalia kuona hali ile. Wanasema tumekumbuka namna ya maisha ya Kisra na Kaisar, wafalme wao yatanaamun, wako katika neema, wanalalia maarika, masofa set, wanalalia mtume wetu analalia kijamvi mpaka kinamwacha ramani. Makafiri wanalala katika neema. Ndio yule mshairi aliposema, tamutu lusdu fi lghabati juan wa lahmu danin yurma lilkilabi, simba anakufa njaa mwituni, simba anakufa njaa mwituni, na nyama ya kondoo wanakula mbwa. Wadhu ilmin, anasema wadhu jahlin yanamu ala alharir wadhu ilmin yanamu ala turabi. Mjinga analala kwenye harir, mwanachuoni analala kwenye mchanga. Ndio mfano unaopiga. Kwa simba analala njaa, anakufa njaa. Mbwa anakula nyama tamu kabisa fresh. Jahil analalia harir, alim analala mchanga. Ndio anambia Rasulullah, Kisra na Kaisar wanalalia neema, wewe mtume wa Mungu unalalia kijamvi kinaacha athar. Isikilize jibu la mtume wetu Muhammad, Nisema mali walidunia, mali walidunia, mimi nini hii dunia? Hii dunia kwangu ni kitu gani? Mimi mmefikiria sana ulimwengu, mimi kwangu ulimwengu si chochote. Mtume aliudharau sana ulimwengu, dunia aliipa mgongo. Zuhudi ya hakika mtume anaonyesha hapa, nini mimi na hii dunia? Innama mathali wa mathalu dunya karakib, mimi na mwenye dunia ni kama msafiri ametembea fi yaumin shadidi shamsi hararatu shamsi shadida, ametembea akaona jua kali, fastadhala au qala tahta shajara, akalala chini ya mti, thumma raha watarakaha, baadaye ameshapumzika akaondoka na mti akauacha pale pale. Ndio mfano wangu mimi na dunia, ni msafiri mimi. Hii dunia ni mti wenye kivuli, nimelala kidogo, sichukui pale miaka, nitaondoka baada ya muda mchache. Mtume anaidharau kiasi hichi dunia. Ndio maana masahaba tukisikia wanasifiwa kwa ibada, wanasifiwa kwa kiamu, wanasifiwa kwa mambo ya takwa, tunaona ni ajabu, unbelievable. Anasema mmoja katika maimamu wanne, miaka 40 anaswali sala ya alfajiri kwa udhu wa isha. Ukija ukiambia mimi na wewe sasa, bwana mnatudanganya sasa, udhu wa isha anausalia salatu alfajiri miaka 40. Kuna mwingine miaka 45 hajakosa takbiratul ihram nyuma ya imamu, hajakosa takbiratul ihram. Ile imamu anakwenda Allahu akbar na yeye yuko naye. Wewe unakuja unasikia sala inakimiwa huko, bado unaongea na mwenzako, unaidharau ile takbiratul ihram.
AzaintV. Please subscribe to AzaintV. Hello?
Nimeona posti yako, lakini nadhani ilikulazimu uwe na uhakika kabla ya kushare kwa wengine.